Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ujio wetu leo hapa tumekuja kwa mwaliko kutoka kwa machifu. Tumepata mwaliko kutoka kwa chifu wa hapa Bwibwi. Tumekuja kujionea mambo ya mila na tamaduni. Asubuhi tulienda kwenye kufanya mila huko kwenye makaburi, tukaenda na kuangalia kisima, tukaelezewa kisima kile kilikuwa kimetoka, yani kimeanzia wapi na faida zake. Kile kisima tuseme ni kina mambo ya kale, na pia na maji yake yanatumika kama maji matakatifu. Kama unaumwa, kama una matatizo yoyote yale maji ukiyatumia ukiwa na imani, maana kila kitu kinafanyika kwa imani. Kwa kusema ukweli, leo ushiriki wetu hapa tumefurahi sana kama Chamata Association, na pia Chamata Association hapa tuna kiongozi ambaye ni chifu hapa, naye ni mwanachamata pia, na chifu mwingine kutoka Mwanza anaitwa Chifu Machimu, pia ni mwanachamata. Kwa hiyo tunaona ukubwa wa CHAMATA jinsi ulivyoenea Tanzania nzima, na kama nilivyosema, lengo letu mara ya kwanza, lengo la CHAMATA ni tuko kwa ajili ya kutangaza au kuisema miradi inayofanywa na serikali ya awamu ya sita kupitia Rais Samia Suluhu Hassan ama Chifu Hangaya. Kwa hiyo tunasema kwamba tunashukuru kwa ujio wa leo na mwaliko wa leo. Tunasema asante sana kwa machifu wote ambao walikuwepo hapa na kiongozi wetu wa kiserikali, mkuu wa wilaya ambaye alikuwa kama mgeni rasmi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kipi ambacho mlichojifunza kama CHAMATA? Mmejifunza nini?
Tumejifunza vitu vingi, lakini baadhi ni kama kukumbuka mila zetu na kujua kwamba mila zipo, kwa sababu kama sisi tuliotokea mjini huko, vijana wengi wanaona kama Tanzania hakuna mila. Mila bado zipo, na ndio maana hata kwenye hotuba yangu pale au salamu yangu niliongea kwamba tunashukuru machifu na wazee wetu kwamba waendeleze mila hizi. Mila zingekuwepo, yani zingekuwa zina mwendelezo, nadhani vijana wetu hawa, vijana wa sasa hivi ambao watu wanawaita vijana wa ovyo, wasingekuwepo. Kwa sababu kwanza ningependekeza mila ile ya kutahiri kwa watoto wa kiume, ningependekeza iendelee vile. Yaani vijana wa kiume wengi sasa hivi wanaharibika kutokana na haya mambo, kila kitu tunafanya kisayansi, mtu anatahiriwa kwa kupitia, anawekwa ganzi ndio hapati yale maumivu. Lakini kama mtoto wa kiume wa Kiafrika angekuwa anatahiriwa akapata yale maumivu, sidhani kama angeweza kuingia kwenye hiyo nini hiyo inaitwa ushoga, kwenye ushoga. Yaani kuna vitu vingi sana vya kimila ambavyo vijana au taifa la kesho au sio nizungumziaje vimeachwa. Kwa hiyo tunashukuru wazee wetu wanavyokuwa wanatuita hivi. Hata mimi na imani mwakani nitakuja na kijana wangu aje aone mila zetu wa Tanzania. Kwa hiyo nimefurahi sana sana sana.